وإنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يدخلوا مكة يا Muhammad. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Ndugu Waislamu, naichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kwa ucha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelezwa na kibaru ulama, tunapokaa katika kikazi hiki na tukae majlisa almuadabi amama almuadab sayyidina Rasulullah, tukae kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka tuwe tumemtambua Mtume ni nani, ili tukamtangaze Mtume, tukamfuate Mtume, tukamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa mambo haya hatuanzi mimi na wewe, alianza mwenyewe Allah kwa kumsifu kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim. Aya fupi inatamkika, wa innaka, nun ya harfu taukid, la ala lam ya harfu taukid, al-azim sifa ya mwisho, bado kusisitiza masala haya haya, tauqidatun athqal min aljibali fi nihayati wahida, kwamba wewe uko juu ya ubora wa tabia njema. Na ukisoma Qur'ani utakuta ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja sifa kemkem kwa ajili ya Mtume Muhammad, hasa pale katika nidaa, hasa pale katika miito, pindi alipokuwa akimuita ni tofauti na akiwaita mitume wengine. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Ibrahim qad saddaqta ruya, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa, ya Musa innani ana Allah. Lakini akija kwa Mtume Muhammad asemi mubasharatan ya Muhammad inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, bali utasikia ya ayuha nabii. Na hata akihitaji kuongea maongezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali usikii wa ya nisaa Muhammad, utasikia wa ya nisaa nabii, enyi wake wa Mtume Muhammad. Hata katika kadhia nyingi ukisoma vizuri utakuta kama ni sehemu ya kulaumiwa Mtume, ni sehemu imetumika lawama, yalikuwa akitumika maneno ambayo si kawaida kutumika. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu kisha kusamehe Muhammad, alafu baadaye ndo anamtajia kosa lake. Kwa nini uliwakabili? Kwa nini uliwaruhusu hawa? Yaani leo uwe na mtoto wako amefanya kosa, alafu namwambia nishakusamehe, alafu hata hajui kosa lake ni nini. Basi afa Allahu anka lima adhinta lahum, huu ndio muamala wa Allah na Mtume Muhammad. Ndio maana moja katika wale washairi wenye kuona mbali, Ahmad Shauki zamani alikuwa akimsifu Mtume na kumwambia hatta balaghta samaan la yutalu laha ala jamalin wala yuqda ala karamin. Ulifika sehemu ambayo Muhammad la yutalu ala jamalin, ule ubawa wa Jibrili ulishindwa kuruka sehemu ile, wewe ulikwenda Isra wal Miraj, sehemu ya Sidratul Muntaha, wala yus'a, Niazibe masikio kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tukimsifu Mtume Muhammad, tukimwenzi, tukimtaja, tukimsalia kama siku kama ya leo Ijumaa, na wala hatukosei. Na hata tukimfadhilisha Mtume hivyo hivyo, Mtume tukamfadhilisha kuliko wenzie, kuliko makhlukati, la, ni jambo la sawa. Kuna kitu kinaitwa sunnatu tafadhul. Sunnatu tafadhul ni system yake yeye mwenyewe Allah. Anatukuza baadhi ya vitu, anaweza akatukuza mji huu akaufanya mji fulani ni bora kuliko mji mwingine, akafanya watu hawa ni bora kuliko watu wengine, na haya yametokea. Laqad faddala Allahu ashya ala ashya, kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu ameyatia katika ubora. Laqad faddala Allahu baladan ala sairi lbilad, kuna mji mmoja umetukuzwa kuliko miji yote duniani, ala wahiya Makkah almukarrama, na huu ni mji wa Makka. Huwezi kufananisha na Thailand Maka, huwezi kufananisha na China na Europe na wapi na USA. Mwenyezi Mungu mwenyewe kashatofautisha. Wafadala Allahu jabalan ala sairi ljibal, kuna mlima mmoja ni mtukufu kuliko mlima Kilimanjaro, kuliko Mount Meru, kuliko mlima wote, na huu ni mlima wa Uhud. Wafadala Allahu, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha maan ala sairi lmiyah, yako maji yamefadhilishwa kuliko maji mengine, ni maji ya Zamzam. Kwa hiyo ukihesabu vilivyofadhilishwa ni vingi sana. Hii ni system ya Allah. Sasa hivyo hivyo pia katika binadamu kuna tafadhul, pia katika wanyama kuna tafadhul. Kuna wanyama watukufu kuliko wanyama wengine, na binadamu hivyo hivyo, kuna wanadamu bora kuliko wengine waliobakia, na bora ya binadamu ni mitume alayhi salatu wassalam. Na hao mitume pia wanazidiana, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Hao mitume kuna aliokuwa bora kuliko wote, na huyu ni Mtume Muhammad, ni mtukufu mno. Baihaqi rahmatullahi alayhi ameisimulia hadithi ya Sayyida Aisha. Mama Aisha anasema qala li nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume siku moja alinisimulia akaniambia, qala li Jibril alayhi salam, siku moja Jibril aliniambia, qallabtu sharqaha wa gharbaha, ay qallabtu masharika al-ardh wa magharibiha wa lam ara rajulan afdala min Muhammadin. Anasema Jibril, nimezunguka kulia kwa dunia na kushotoni kwake, kaskazini, kusini, sikuwahi kumuona kiumbe mtukufu kama wewe Mtume Muhammad. Haya ni maneno ya Sayyidina Jibril. Na Mtume akasema, ana akramu alawwalina wal akhirina ala Allah, mimi mwenzenu ni mbora zaidi na mtukufu kwa Allah kuliko wote. Kwa hiyo Mtume ni mtukufu, ndugu zangu wa Kiislamu. Kuna kiumbe mwingine mtukufu, lakini hakumzidia Mtume, na huyu ni Sayyidina Jibril. Jibril alayhi salam ni raisul malak. Mwenyezi Mungu amempa status akasema mutain thumma amin. Mbinguni anapigiwa saluti na malaika wenzie. Ameitwa Jibril kwa sababu ni mkubwa maumbile yake na ana nguvu, lakini pia chini ya arshi yake Allah ndio mji wake uko pale, anaishi pale Jibril. Bawa zake zimetaamal na kijani na rangi ya peponi, ana maumbile mazuri, na huyu ndo analeta wahai kwa Mtume. Na akikujia Jibril ni utukufu mkubwa, kwa sababu malaika yoyote atakapokuwa na Jibril anapata sharafa, anapata utukufu. Ndio maana sasa kuna mitume 313 au hadithi nyingine kuna 300, kuna mitume 314. Hawa wamepata wahai Jibril na uaminifu wake akichukua maneno yake Allah.
Amewaletea mitume hawa katika mitume 200,000 au 124,000 au 313 au 300 na kidogo, ndio marasul na ndio waliopata wahai, na wengine ni ilham tu, hata hawakumpata Jibril. Sasa tutizame Jibril na ule utukufu wake. Fanazala Adam abul bashar 12 mara. Nabii Allahi Adam, Nabii Adam anasema zikubwa. Nabii Adam ndo abul bashar, ametuzaa sisi wote. Nabii Adam ni kiumbe ambaye ni mzuri kuliko watu wote dunia nzima, na mke wake pia ni mzuri kuliko watu wote dunia nzima. Wakati Mtume anasafiri kwenda Isra wal Miraj, alipofika mbingu ya tatu asema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Maana ya shatra aljamala ni nisfu aljamala. Alisema niliposafiri wakati na kwenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, nilipofika mbingu ya tatu nikakutana na Nabii Allah Yusuf. Nilivyomkuta nimemwona amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Huu uzuri ulikuwa ni kama chungwa kamili, ile chungwa ikakatwa nusu yake, nusu tukagawana sote. Uzuri wangu mimi ninayetoa hutuba leo, uzuri wako wewe unayenisikiliza, uzuri wa mkeo, uzuri wa dadako, uzuri wa kijana wako, sote tukikusanya uzuri huu ni nusu ya uzuri. Nusu iliyobakia ya uzuri alipewa Nabii Allah Yusuf, alikuwa ni mzuri kwelikweli. Sasa ikiwa kapewa nusu, uzuri kamili uko wapi? Uzuri kamili anao mzee wake Adam Abul Bashar. Bimaana Nabii Adam ni mzuri kuliko hata mtoto wake Yusuf. Kwa hiyo jambo la mwanzo, Sayyidina Adam ni mzuri katika makhlukati la, katika binadamu, lakini pia mke wake ni mzuri. Duniani wazuri wanawake ni wawili, mzuri namba moja ni Sayyida Hawa Umm Bashar, anayemfuatia kwa uzuri ni Sayyida Sara, mama yetu, mke wake mzee Ibrahim. Huyu naye alikuwa ni mzuri sana, lakini nambari moja ni Sayyida Hawa. Ndio maana hata wale watoto wa mzee Adam wakagombana, wanasema awwal maasiyatin waqa fi samaa, dhambi ya mwanzo kutoka mbinguni ikatua ardhini, kana sababuha jamalul mar'a, chanzo ilikuwa ni uzuri wa mwanamke, kwamba watoto wa Sayyidina Adam, Qabil alisema ana sautazawaja ukhti. Walichaguliwa wapi? Sababu walikuwa wakizaliwa tauamani, mapacha mapacha. Sasa mimba ya mwanzo waliokuja na dada yake wanasema kana shabiha bi ummiha Hawa, huyu binti alikuwa anafanana na mama Hawa. Kwa hiyo Kabili akaambiwa muoe dada wa Habili, akapinga akasema haiwezekani, mwenzangu atampata mke mrembo, mimi huyu kaka yangu ndio nitaoa huyu huyu. Ikatia mambo mpaka wakaoana. Kwa hii ni dalili mama Hawa alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo jambo la mwanzo, Sayyidina Adam alikuwa mzuri. Jambo la pili, katuzaa sisi wote katika ulimwengu na ameishi umri mrefu, miaka 1040. Tena fadhila yake sasa, miaka 40 ya mtoto wake Nabii Allah Daud, huyu na heshima yake pamoja ndo babake Mtume Muhammad. Sayyidina Jibril alimtembelea katika maisha yake 12 mara, alikuja kwa mzee Adam mara 12, akaja akamletea habari za mbinguni. Unajua mzee Adam lazima apate instruction, apate mwongozo, kwa sababu alipotolewa mbinguni alitumia ndege ya upepo. Upepo ukaenda kumshusha India kwenye mti, na alikutwa na bakora ya Nabii Allah Musa na baadhi ya vitu kadha kadha kadha. Sasa Mungu alimwambia kulna bitu minha jamia, nendeni duniani, fa imma yatiyannakum minni huda, huko duniani nitakuleteni instruction yangu, mwongozo wangu, hidayati yangu, na yule atakayefuata dini hiyo atakuwa hana hofu wala hatakuwa na huzuni. Kwa hiyo Jibril akamletea instruction Sayyidina Jibril.
Alipompata Jibril aliona ni ugeni mkubwa kabisa. Kisha baada yake akaja Sayyidina Idris bin Shith, mjukuu wake Idris. Nabii Idris ana heshima kubwa. Wadhkur fil kitabi Idris, hebu msimulie Idris. Mwisho Allah asema warafa'nahu makanan aliyya, kwa heshima yake tulimpeleka sehemu ya juu, tulimpeleka peponi. Fajaa Jibril au fanazala Jibril ila Idris arba'a marrat. Nabii Idris ana mambo mengi. Awwal ma khatta bil qalam, wa mwanzo duniani kuandika kwa kalamu alikuwa ni Nabii Idris, na zama zake alikuwa akiongea lugha karibia 70. Kwa heshima yake na uchamungu wake tukishamsifu, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya, na uchamungu wake wote alipata bahati kubwa, akampata Sayyidina Jibril mara 4 katika maisha yake. Nataka kuonesha farku kwa mtume alikuja mara 6 au mara ngapi. Kisha baada ya hapo akaja Sayyidina Nuhu. Nabii Nuhu status yake anaitwa Adamu Thani, anaitwa Adam namba 2 mzee Nuhu, kwa sababu mzee Nuhu zama zake umma mzima uliangamizwa, akaingia na watu 83, 84, 82 kwenye chombo katika jahazi. Wale watu wote Mwenyezi Mungu aliwafanya matasa, hakuzaa hata mmoja isipokuwa watoto wake watatu tu, na Mtume aliwataja katika hadithi ya Abu Dharr, akasema alikuwa na mtoto anaitwa Sam wa Ham wa Yafith. Mtume akasimulia akasema, kana Sam abul arab al-ariba wal arabu mustaariba. Mtoto wake anaitwa Sam alizaa Waarabu, na yeye mwenyewe alikuwa na sura weupe weupe, Waarabu wote wakatokamana na Sam. Thumma Ham abul Habasha, mtoto wake wa pili alikuwa akiitwa Ham, akatuzaa sisi watu wote weusi. Wa Yafith abu Rum, na mtoto wake wa tatu anaitwa Yafith, kazaa watu wa Roma, kazaa wazungu. Na siku hizo waliposhuka katika jahazi, hata lugha zikawa hazifanani, maana lugha iliyokuwa ikitumika kabla ya hapo ni lugha ya Kiarabu, na alishuka nayo mzee Adam kutoka peponi. Kila mmoja anaongea Kiswahili, huyu Kiingereza, huyu Kichinese, akawa tarjama mkubwa Nabii Allahi Nuhu. Nabii Nuhu amefanya majukumu makubwa, kazaa kwa mara ya pili dunia nzima, heshima yake. Fajaa Jibril, ay fanazala Jibril ila Nuhu 50 marra. Nabii Nuhu alimpata Jibril mara 50. Kwa hiyo kwa Adamu ilikuwa mara 12, kisha kwa Idrisa mara 4, kwa Nuhu alimpata mara 50. Kisha baada ya hapo akaja Nabii Allah Ibrahim. Nabii Ibrahim alimpata mara 42. Kisha akaja kwa Nabii Allah Musa, naye ana mambo makubwa, ni ulil azmi min ar-rusul, alimpata mara 400. Akaja kwa Nabii Allah Isa 10 marat, alimpata mara 10. Mwisho alikuja kwa Mtume Muhammad, ili upate kujua mtume ni tofauti na wengine. Jibril na utukufu wake mabwana alipata nyumbani kwa mtume kama chumbani kwake. Mtume hakumpata mara 50 wala mara 30, alimpata Jibril mara 1000, mara 24,000 Jibril, akienda akirudi, akienda akirudi, mara 24,000. Na katika hizo mara 24,000 ile physical vile alivyo maumbile yake mtume alipata kumuona mara nyingi. Siku nyingine anakuja sura ya sahaba, siku nyingine anakuja sura ya nini, lakini ile kimalaika maumbile yake, siku ya mwanzo Jumatatu, ile siku alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, mubasharatan mtume alimuona Jibril, ukubwa wake, uzuri wake, alitakhayyar, alichanganyikiwa, alikimbia, aliogopa mtume wa Allah. Lakini siku alipokwenda Isra wal Miraj, anasema raaitu Jibrila, nilimuona Jibril vile alivyo, uzuri wake na uzito ya janaha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona mara nyingi sana Jibril. Huu ni utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini kaja mara nyingi?
Akimletea la ilaha illallah. Kitu chenyewe ni kizito, kitu chenyewe ni kitabu cha Qur'an. Alikuwa akimletea wahai, na Qur'ani ni maneno mazito Waislamu. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hii Qur'ani yote imejaa sifa za Mtume Muhammad, lakini wengine wanasema nusu ya Qur'ani ni sifa zake Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Qur'ani hii huko ilikotoka Qur'ani ilichujwa kidogo ili upate kumjua Mtume ni nani, ikachujwa uzito wake, ikaonekana dunia bado haiwezi kubeba, na kama itakuja vile ilivyo, basi dunia nzima itakwenda ikateketea. Leo itizameni Qur'ani Waislamu, ikachujwa tena, ikachujwa tena, ikaonekana bado. Kitafutwe kifaa, utafutwe moyo ambao moyo huu matilio yake ni mgumu kuliko chuma, ambayo moyo huu una nguvu kuliko nguvu za Jibril alayhi salam. Huu ndio unaweza ukabeba maneno yake Allah, na moyo wenyewe ni moyo wa Mtume Muhammad. Mtume ana nguvu kuliko Jibril. Ndio pale Ahmad Shauki asema hata balagta samaan la yuqalu ala janahi. Ile sehemu ya Sidratul Muntaha ni sehemu ambayo inatenganisha vitu vya chini na juu. Vitu vya chini vyote vikifika pale kuna pawa, utafikiri kuna vyuma vinakutana na kusaga. Chochote kinachopita pale kinateketea. Mtume asema raaitu Jibrila kaljaisi lbari, tulifika pale Jibril fi quwwatin inda dhil arshi makin, yule anayesifiwa ana nguvu na ana nguvu kweli. Jibril alikuja kwa Sodoma na Gomora, mwisho wa makucha yake Jibril alidokoa kile kijiji cha Sayyidina Lut, Baharul Aswad, Jordan, alifanya kidogo tu basi, aliwapeleka mpaka mbinguni, mpaka watu wa mbinguni walisikia kuku, mbuzi, watu wanalia. Akabadilisha kijiji kama kile, akatupa mpaka chini. Zama za Sayyidina Shuaib ibn Ashjar, zama za Sayyidina Hud alienda kuteketeza, alipiga saiha fa asbahu fi darihim jathimin, alipiga uyowe ukelele tu. Jibril aliingia kwenye mapiramidi akasema ai, basi kusema vile watu wa Adi ni wao, ubongo ulipasuka ukatokea masikioni, maini yakachanika chanika. Ana nguvu kiasi gani Jibril? Jibril ana nguvu, ana mwendo, ana mbio. Siku anakwenda Sidratul Muntaha, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi tumetoka kote, lakini mwisho wangu ni hapa. Mtume akamuuliza, tatruku sahibu sahibahu fi hadha almakan, rafiki anawezaje kumwacha rafiki yake sehemu kama hii? Mgeni ambia siri ya Muhammad, hebu nenda wewe Muhammad, ikiwa wewe utaenda sehemu hii utapita, lakini mimi nikienda ihtaraktu, sasa hivi nitaangamia na kuteketea. Anasema akajaribu Jibril akapigwa na shoti, akawa kama pamba iliyokuwa imetiwa maji ikanyonya kama kitenesi, akawa yuko hoi, ikawa mdogo Jibril kashindwa kupita pale. Lakini Mtume kwa sababu ana power na kile Mungu alivyomuandaa akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii Qur'ani wakati inashushwa, lau ingeshushwa katika milima, milima yote ingekuwa majivu, binadamu hawawezi. Qur'ani hii ni maneno ya Allah, na asili ya maneno yake Allah hayana herufi. Qur'ani imechujwa sana mabwana, lakini pamoja na kuchujwa kuna maneno hata hatujui tafsiri yake. Hebu niambie nuni nini maana yake, alif lam mim nini maana yake? Kila mfasiri, wallahu a'lamu bi muradi, Mungu ndo anajua nini kinasema kitabu hichi. Ikachujwa ikaonekana bado, ikachujwa ikaonekana kidogo nafuu, na isiende hivi hivi kwa binadamu, dunia itateketea na maneno ya Allah. Ishuke kwenye mja mwenye nguvu, ishushwe kwake. Ikashushwa Suratul Fatiha. Suratul Fatiha uzito wake asilete Jibril peke yake, anasema nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha ikashuka na malaika 80,000 wamebeba kitu kizito, maneno ya Mungu yakaja kuwekwa katika moyo wa Mtume. Na ukijua Qur'an ni nzito, hata kama Mtume anazungumza kama mimi na nyinyi hivi, ikishuka wala hawezi kuendelea kuzungumza na vibrate Mtume na wale walinzi wake, jamani, kitabu kinashuka. Mwenyewe anasema ikishushwa kwake Qur'an, dhanantu nafsi tuqbaru min thiqli al-Qur'an, nahisi kama roho yangu inataka kutoka kwa ule uzito wa maneno ya Allah mazito. Ikaja Suratu An'am jumlatun wahida, Suratu An'am ikashuka yote kwa pamoja, maaha 70,000 malaika, ilishushwa na jopo la malaika 70,000. Ikaja Suratu Yunus na malaika 30,000. Ikaja Ayatu Kursi pamoja na malaika 30,000. Na aya hii katika Suratu Ra'd inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina, ni aya fupi mujazu mabna walakinaha adhima almaana. Aya hii ni ndogo, ni aya ya tauhidi. Qur'an unavyoiona katika aya 6666 juzuu 30 ina jumbe tano tu Qur'an: tauhid, tafsiri, indhar, qasas wa dua. Huu ndio muujiza wa Qur'an. Sehemu ya mwanzo ni tauhidi, aya nyingi zimezungumzia tauhidi. Sehemu ya pili ni tafsiri, zimeeleza pepo. Sehemu ya tatu indhar, moto. Sehemu ya nne ni qasas, simulizi kumliwaza Mtume Muhammad. Sehemu ya mwisho ya Qur'ani ya dua ni dua. Ndio maneno ya Qur'ani matano haya. Katika aya za tauhidi mno hii hapa, wasal man arsalna min qablika. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Taif, watu wa Taif walimpiga, walimbeza, akanyongeka Mtume, akapigwa sana Taif. Ulama wanasema ile ardhi ya Taif mawe yake sio ya kutafuta, ina mawe mengi, ni kuokota tu na kupofua. Wakampiga mpaka akaenda pembeni, Mtume yuko hoi, ataka kufa. Kuna mtu mmoja anaitwa Adas akamletea Mtume inab, matunda ya zabibu, na huyu hata ni Mnasara, si Muislamu. Akampa matunda pia kula. Mtume alipochukua yale matunda anakula, akasema bismillahi wa ala barakatillah. Yule Adas akamwambia, ama kulta basmala, umesemaje? Ambia nimesema bismillah. Akasema hadhihi kalimatun, ili neno ulolisimulia la yaquluha ahlu balad, toka nafika hapa Taif sikumsikia mtu hata mmoja akisema bismillah. Mtume akamwambia, wama jinsiyatuka, min aina jita, min aina anta, kwani wewe si mtu wa hapa? Ambia ajal, mimi si mtu wa hapa, ana min Ninawa, mimi nimetokea mji unaitwa Ninawa. Ninawa ni Iraq, katika mji wa Mosul huko. Akaambia aiwa qaryatun rajulun salihun, hapo Ninawa hapo si ndio alitoka mja mwema katika mji huu, wa huwa Yunus ibn Matta, na huyo anaitwa Yunus ibn Matta. Adas akamwambia Mtume, ataarifu, kwani na wewe unamjua Yunus? Ambia aiwa, kwa nini nisimjue Yunus? Innahu akhi, Yunus ni kakangu mimi, yani yeye ni mtume. Fahuwa nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume na hata na mimi ni mtume. Wameshindwa kuniamini tu watu hawa. Adasi akaibusu miguu ya mtume na akalia sana, kwa sababu mtume anamjua Nabii Allah Yunus ndugu wa kwao. Na pale pale Adas akasilimu mbele ya Mtume Muhammad. Mtume akaomba dua, Allahumma ashku ilaika bidha'fu quwwatik, Mwenyezi Mungu, la ilaha illa huwa al-halimul karim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, walhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahma. Akaomba dua kama hizi, nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, angalia nafanywa kadha. Kwa dua kama ile walikuja malaika kwa ajili ya kumliwaza Mtume. Tunataka tuwamalize watu wa Taif, lakini kwa maneno kama yale kuna misiba mitatu ilitokea. Kwanza alipigwa na Wake Sayyida Khadija alikuwa ni mpenzi wake. Baada ya siku 3, wengine nasema miezi 3, akafa ami yake ambaye alikuwa ni msaada mkubwa. Akatoka Maka kwenda kufanya dawa kule Taif, hawakumsapoti wakampiga sana, walikusudia kumuua. Kisha Mtume kuomba dua kama hii, Mwenyezi Mungu akaamua kumliwaza kumpeleka safari ya Isra wal Mi'raj, iliwazwa hivi akaone huku ishara, walaqad raahu min ayatihi al-kubra. Kuliwazwa kwake akaenda kuonyeshwa ishara kubwa kubwa. Mtume aliona malaika, aliona pepo, aliona moto, aliona Kautharu, aliona vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa safari hii ilianzia pale Palestina. Mtume alipofika pale Palestina, walipoingia msikitini, faadhana Jibril lilmalaika, Jibril akatoa adhana kubwa, wakashuka malaika, hata wale ambao hawajawahi kushuka duniani. Yuko malaika anaitwa Ismail, yasbunu fil hawa. Mtume asema Ismail anaishi mbinguni, hakuwahi kupanda zaidi ya hapo wala kushuka. Kuna mlango unaitwa Babul Akbar, yeye ndio mlinzi mkubwa pale. Siku hiyo alikuja, kisha tahamakia. Mtume akaona msikitini watu wamejaa, wengine wanasali wamesimama, wengine wanarukuu. Fatukimati sala wayantadhiruna man yuadhinu, pakatumiwa sala wakisubiri imamu atakuwa nani. Jibril akamshika Mtume mkono, ambia sallu bihim ya Muhammad, hebu wasalishe. Mtume akasalisha, falamma nsarafu, sala ilipomalizika akauliza, atadri man salla khalfaka, umejua waliosali nyuma yako? Ambia lastu adri, mimi sijui. Asema kullu nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, kila mtume Mwenyezi Mungu alimtuma duniani yuko nyuma hapa umemsalisha, yuko babako Adam, yuko Idrisa, yuko Shitu, yuko nani, mia wa arba wa ishirina, mitume 200 wako nyuma yako. Hebu geuka uwatizame. Mtume kugeuka, anamuona Nabii Nuhu na ngeu alivyopigwa, anamuona Nabii Ibrahimu alivyopelekwa katika moto kachoka. Aya hii ikaja kumliwaza, wasal man arsalna min qablika min rusul. Hebu ulize sasa hawa mitume wenzio, kuna yeyote ambaye alilegeza kamba akaacha tauhidi akaribia ibada ya masanamu? Aya hii kamliwaza Mtume, aya hii peke yake ilishuka na malaika 20,000, na aya hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'an, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi, ya kwanza ni hii, ya pili kuanzia pale amana rasul mpaka chini mpaka mwisho, na ya tatu au ya nne, ya tano na sita katika sura Safat, pale panapokuanzia wama minna illa lahu maqamun ma'lum, mambo ya arshi huko. Mtume alipofika huko juu akazipata aya kama hizi. Ndio maana Mtume rehma na amani iwe juu yake aliyoyafanya hata katika miujiza ni tofauti na mitume wenzie. Mwajua wale wanaosema mtume hana miujiza wanakosea sana. Ukisema muujizatun ni amrun khariqatun lilada, muujiza ni jambo linaenda kinyume na akili na fikra za kibinadamu. Sasa mtume wetu amefanya miujiza zaidi ya 1000 dunia nzima, zaidi ya 1000. Nikupe miujiza mitatu tu hapo, niambie nabii gani kafanya tukio hili la jua. Jua siku Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala katika mapaja ya Sayyidina Ali, usingizi umempitikia na wahyi ukaanza kumpata. Alipoamka akamwambia Sayyidina Ali, sallaita al-asr, naona kumeshakucha magharibi tena, umesali al-asr? Akaambia lam usalli, sikuweza kuswali. Wakati umelala katika miguu yako nikaona wahyi unashuka, sijui wahyi una uzito kiasi gani, nikashindwa kuswali, na uheshimu wahyi ule. Mtume akasema, ya Rabbi, huyu amepitwa na wakati wa sala kwa kuniheshimu mimi na kukutukuza wewe. Ya Rabbi, nakuomba urudishe jua ili apate wakati sahihi apate kuswali. Tizama, jua likarudi, nyakati zikarudi, saa zikarudi, mpaka wakati wanaotaka. Hili lilifanyika na nabii gani? Tukio la mwezi, ashamsu wal qamar min ayatain min ayati llah, jua na mwezi ni katika ishara kubwa Mfalme wa Ghassan alisema, Muhammad, ili tukuamini, tunaomba ule mwezi ule ushuke chini upasuke vipande viwili, kipande kiende kulia kiseme ashhadu an la ilaha illa Allah, chingine kija kushoto kiseme tunasikia wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ni mchana sasa hivi kuwe usiku Muhammad, ili watu watakuona wewe ni mtume wa kweli. Anamwambia Jibril, wameniomba jambo zito, hivi hili jambo yumkin, linawezekana jambo kama hili? Jibril anamwambia Muhammad, nilishakwambia qalabtu sharqaha wa gharbaha, nimeenda kulia kushoto, sikuona mtu mfano wako kabla ya kuumbwa mzee wako Adam bi alfai am, miaka waliokuwa wakiishi majini, makikana jini kabla al-insani bi alfai am, walikuwepo majini hapa kabla ya wanadamu kwa miaka 2000 iliyopita. Hiyo miaka 2000 iliyopita Mwenyezi Mungu aliuzungumzisha mwezi akamwambia kuna kiumbe anaitwa Muhammad, atakapokuja ujue ndio rais wako, msikilize, uwe chini ya amri yake. Mungu ashatoa amri mwezi, wewe usemeze mwezi. Mtume akauita mwezi, mwezi ukashuka usiku, ilikuwa ni Shaabani hii, ukapasuka vipande viwili, kismu kikaenda huku na vyote vikamshuhudia Mtume. Ndio kule kuta iktarabati saatu wanshaqqa al-qamar, mpaka watu wengine katika nchi ya Maka ile wakasema inawezekana Muhammad ameroga macho yetu, hebu tuwaulize watu waliokuwa nje ya Maka waliona nini mbinguni. Basi wasafiri wakasema kweli tumeona kumekuwa giza, tumeona mwezi umeshuka, sijui umeenda wapi. Ambia basi ulikuwa hapa Maka. Ili tukio hili lilifanyika kwa Mtume, na kama kuna muujiza wowote alifanya nabii aliyokuwa kabla unafanana fanana na muujiza wa Mtume, basi wa Mtume utakuwa zaidi. Angalia Nabii Allah Musa, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum. Nabii Allah Musa alitenda muujiza mkubwa. Kuna jiwe alilipiga bakora likatoa chemchemi 12. Kadhalika kullu unasin mashrab, watu wa Bani Israeli kila kabila likawa linajua wapi tunachota maji kwenye jiwe, mpaka leo lipo jiwe lile. Lakini Mtume hakupiga bakora katika jiwe. Mtume katika sulhu Hudaybia, sahaba wanakuja hivi shamsu talia, jua kali kwelikweli, wanakuja wamesongamana. Mtume asema vipi? Ambia utishna ya Rasulullah, kiu hakuna maji, kulikuwa kuna kirobo cha maji tu, Mtume kaingiza vidole vyake, la haula wala quwwata, yakatoka maji mengi katika vidole vya Mtume. Huo ni muujiza. Sayyidina Anas na Jabir wanasema wallahi lau kunna 100,000, maji yale tungekuwa watu laki yalotoka kwenye vidole wote tungeenea. Kwani mlikuwa wangapi? Asema tulikuwa watu 1500. Mtume alifunga wapi masufuria na madumu katika mwili wake? Mpaka Sayyidina Jabir anasema nilikuwa nikianywa yale maji kwa wingi mpaka nashiba, kwa sababu tuliambiwa maburuku minas samaa, yana baraka kutoka mbinguni. Kamzidi Musa muujiza wake. Na sio hayo tu, ni mengi aliyofanya, hakufanya mwenyewe. Tizame Abu Qatada katika vita vya Uhud kapigwa jambia mpaka jicho likatoka likabakia kiuzi, maskini. Watu wakamwambia la baasa, wewe ushaumia, ili jicho acha tukukate mshipa tutupe tulizike. Asema wailako, msithubutu kufanya hivyo. Hata ukhbiranna Rasulullah, ngoja nimuoneshe Mtume kesi hii. Mtume akamwita Abu Qatada, ambia njoo Abu Qatada. Akashika lile jicho akalirudisha kwa mkono, akafanya hivi tu Mtume, maumivu yakaisha. Abu Qatada analia, analia Abu Qatada. Kwa nini analia? Sema ili jicho lilorudishwa linaona vikali kuliko ile ambalo halikuumia zamani, natamani na hili nalo litoke, Mtume apate kujirejesha. Hizi zote ni katika miujiza mizito ya Mtume. Tuliochelewa kumpenda Mtume ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, lakini Mtume kapendwa na jamadati. Hivi vitu, misikiti, mafeni, vyote vinampenda Mtume sana tu, na kumpenda Mtume ni jambo la wajibu. Tena itakiwa umpende kuliko unavyompenda mama yako, baba yako, mke wako. Na kama kuna kitu unakipenda kuliko yeye, imani yako bado. Haya maneno alimwambia Sayyidina Umar. Mtume itakiwa kwa ajili yake upoteze fikra zako.
Mtizame Thauban radhiallahu ta'ala anhu. Mtume anapita vichochoro vya Maka, anamkuta kijana analia, akimusaida Thauban, anasema ma yubkika ya Thauban, umekaa hapa unalia tu. Ambia mapenzi ya Rasulullah, anta ahabu ilayya min nafsi, anta ahabu ilayya min mali, anta ahabu ilayya min ahli wa min kulli shay ya Rasulullah, nakupenda kuliko chochote. Ndio maana unalia. Pia bado nisikilize, fa idha dhakartu nafsi fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, hata nikiwa nyumbani niko na waifu na watoto, inakuja tena kumbukumbu yako chapchap. Fa idha dhakartuka, nikishakukumbuka, la yatmainna qalbi hata ati ilaika liandhura ilaika, sipati utulivu mpaka nije kukuona. Kumbe ndio maana umelia hicho pia, kuna sehemu ndio unalia zaidi. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka ya Habib Allah, nikifikiria nitakavyokufa na wewe utakavyokufa, hapo ndio umechanganyikiwa. Wewe ni nabii al-Mustafa, satanala al-aliya fil janna, wewe ni mtume umechaguliwa, utakuwa juu peponi. Sasa tukiingia peponi, hiyo pepo ina raha gani bila mimi kukupenda wewe? Zikashuka aya, waman yutii llaha war-rasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika yuridu Allahu an yutahhira qalbahu. Mungu alikuwa anataka kumtuliza, sasa utaona mapenzi yametaala. Jamadati zilimpenda Mtume. Alikuwa katika mimbari kama hii, kuna kigogo tu cha mtende alikuwa akikalia. Mama mmoja ya Mtume, mwanangu ni najjar, ni fundi seremala, kukalia kigogo kama hiki si heshima, mwache akutengenezee kitu kizuri king'olewe. Kile kisiki cha mtende kililia kile. Mtume alipofika akakipoza, akamwambia stadi, usiwe na wasiwasi, utakuwa inshallah kesho kutwa mtende wangu peponi. Safari hii ya Isra, wakati Mtume anaondoka pale, ukifika pale Palestina kuna jiwe linaitwa Sakratu Sharifa, jiwe tukufu. Lile jiwe lile likaanza kunyanyuka mpaka usawa wa msikiti, halikukubali, litakalisafiri pamoja na Mtume. Farakaza Jibril qadamahu faqala innaka lam tud'a. Jibril akalipiga na unyayo akamwambia, wewe hukualikwa, alioalikwa ni Mtume. Likashuka chini, halikushuka chini kabisa, likasimama usawa wa musalla. Mimi na wewe sasa, mbali ya kumpenda, kuna jambo moja nikupeni nimalize, na hata sikutarajia hotuba ndefu hii. Jambo moja tu, sura au aya zilizolisimulia jina la Mtume an-Nabii. Maana Mtume anatawala an-Nabii, al-Muzammil, al-Mudaththir, ar-Rasul. Zile aya za jina an-Nabii, binabwa, imba, mhubiri mtukufu wa daraja, hizi aya zipo 89 ndani ya Qur'an. Ukisikia ya ayuha nabii zipo 89, zinakuwa mwanzo wa aya au mwisho wa aya au katikati ya aya, kwa kifupi tu. Lakini kuna ya ayuha nabii moja, kuna an-nabii moja iliyomtaja Mtume moja. Hii imekaribia aya nzima yote imekuja kumtaja Mtume. Na hii kwa nini imependelewa kuliko zote? Kwa sababu ndani yake ina amri, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Hichi kitendo cha kumswalia Mtume, aya imekuwa karibia aya nzima yote hii. Na yoyote atakayemswalia Mtume na shaka ni kubwa sana, atafungua maisha yake. Hasa siku ya Ijumaa kama hii, ukimswalia Mtume, Jibril anachukua jina lako sharafu, anaenda kulitaja mbele ya Mtume, fulani kakutaja kwa kifupi. Ubay bin Ka'b alimwambia Mtume, nitakuswalia siku nzima, na Mtume akamwambia, ukinisalia siku nzima Mungu atatimiza haja zako zote. Kwa lugha fupi, utakuwa tajiri. Na watu wengi wametajirika kwa sababu ya sala ya Mtume. Sasa kwa kifupi tu, ili na sisi tumeshindwa siku nzima, hebu tutumie idadi hii 1440. Siku ina masaa 24, 60 mara 24 unapata 1440. Kila mmoja akifanya hivyo atakuwa siku nzima akamswalia Mtume. Na nikwambie sasa, msalie Mtume kwa rutini, fanya 1440 siku 7 mfululizo. Yani kama una lolote la rohoni, ujumbe wangu ndio huu: ndoa imeyumba, kodi inakusumbua, umepata kesi utafungwa, wallahi fanya itikafu sehemu, jifiche, kuwa serious.
Msalie Mtume siku 7 mfululizo, 1440. Ukiongeza fanya siku 20 na 40, au ukizidisha fanya siku 40. Hizi siku 7 ukianza kuanzia leo mpaka Ijumaa ijayo, umebadilisha maisha. Na kama utakutana na mimi, wallahi niko mahakama ya Mtume, utakuwa ushuhuda wewe. Hasa uko na bahati ya bahatiki, maisha magumu, madeni ni mengi, tumeletewa Mtume, laqad manna Allahu ala almu'minina, Mungu kaleta neema kubwa kwa waumini, idh ba'atha fihim rasula, alipotuletea mtume kama huyu, eti nyumati zilizopita kaumu za kina Musa walikuwa wakihitaji ushindi mambo yao, wanalitumia jina la mtume. Mimi na wewe tunamuona mtume kama wa kawaida kawaida. Huyu ndiye nabii. Na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumsalia kwa wingi Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alayka idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur